Ikiwa mtu ambaye munaye mdai kipindi cha kulipa deni hali yake ngumu, hana uwezo wa kulipa, umemkopesha ndugu yako kwa makubaliano, nimekwama kidogo, niazime, mukaandikiana kabisa, ikifika tarehe 1 ya Disemba pesa zangu nazitaka. Ilipofika hiyo tarehe, yule ndugu yako kaja anakwambia, kaka, mipango haijawa mizuri. Ndio wa inkana dhu usratin, ikiwa anayedaiwa ni mtu ambaye hali yake ni ngumu, fanadhiratun ila maisara, ni juu yenu nyinyi kumpa muda ndugu yenu mpaka ule wakati atakao epesikiwa kuweza kulipa. Si kwa muamala wa riba, eh? Umemkopesha ndugu yako, muda wa kulipana umefika, ndugu yako kaja, si kwa lengo la kukuzungusha, akakwambia kaka, hali yangu nzito. Basi Mwenyezi Mungu anatuongoza fanadhiratun ila maisara, eh? Huyu ndugu yenu mpeni muda mpaka atakapokuwa hali yake imeepesika. Ai idha kana almustadinu, itakapokuwa yule anayedaiwa muusiran, hali yake ngumu, fa alaikum antumhiluhu, ni wajibu wenu mumpe muda, ila wakati lyusri, mpaka katika ule wakati kidogo utakuwa na wepesi. La kama kana ahlul jahiliya, nyinyi Waislamu musiwe kama walivyokuwa watu wa jahilia. Yakulu ahaduhum lima dinihi, alikuwa anasema mmoja wao kumwambia anayemdai, imma antaqdhiya, ima ulipe deni langu, wa imma anturbia, ama deni langu lizae sasa. Ndio riba hiyo, eh? Au lizae deni langu. Nyinyi musifanye hivyo Waislamu. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri, lakini ibada zinasemwa ile hadithi, ibada zake zilikuwa mushkeli sana. Siku kaswali, siku imepita. Lakini huyu bwana alikuwa anawasaidia sana watu kwa kuwakopesha. Anawambia wale wafanyakazi wake, nendeni mukachukue pesa yetu kwa fulani, lakini huyu fulani mukimkuta hali yake ngumu, mpeni muda, msameheni kulipa siku hiyo. Huenda na sisi tukikutana na Allah haya tunayomkosa akatusamehe. Yule bwana akaja akafa, ikawa hana ibada za kutosha. Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa hii taratibu yake ya kuwasamehe watu aliyokuwa anawadai. Haya ni maneno ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni maneno ya hakika, eh? Wa in kana dhu usratin, ikiwa anayedaiwa hali yake ngumu, fanadharatun ila maisara, ni juu yenu kumpa muda mpaka afike katika kipindi kilichokuwa kina wepesi kwake. Wa antasaddaku, na kutoa sadaka ya kumsamehe deni lenyewe kabisa, khairun lakum, kufanya hivyo ni bora. Unajua siku hizi watu wenye pesa hawataki kuwakopesha watu wasio na pesa. Kwa sababu gani? Hakuna kazi atakayokuweza kuifanya huyu asiyekuwa na pesa, apate kwanza pesa ya kula, alafu apate pesa ya kudunduliza kuja kulipa deni. Kwa hivyo ndio maana wenye pesa hawawakopeshi wanyonge. Kazi gani utafanya kama unangojea mwisho wa mwezi? Mwisho wa mwezi yenyewe haufiki hata tarehe 15. Ushafahamu, eh? Kwa hivyo huwezi ukadunduliza ukaweza kupata kula na watoto wako, Alafu uweze ya kulipa kumlipa anayekudai. Kwa hivyo watu siku hizi hawakopeshi, hali imekuwa nzito na ngumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa njia nyingine, anatuambia wa antasaddaku, na kutoa sadaka nyinyi kwa hawa watu ambao hali zao ngumu, khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua basi fanyeni hivyo, kama hamjui ukweli ni huo. Sawa eh? Ai intajawaztum amma lakum indahu fahuwa akramu wa afdalu, ikiwa mtasamehe kumsamehe yule ambaye ana haki yenu kwake, itakuwa kufanya hivyo ni bora eh? Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, in kuntum taalamuna, kama munajua ma fihi minadhikri ljamil, kwa sababu ukimsamehe mtu atakutaja vizuri eh? Ukimsamehe mtu atakutaja vizuri, minadhikri ljamil, atakutaja vizuri, hatokutaja vibaya. Wal ajri alazim, na mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa eh? Aya ambayo darasa letu tunasimamia kwa leo ndiyo aya ambayo ilikuwa ya mwisho kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli iliyo rajih, na baada ya aya hii Mtume aliishi kwa muda wa siku 9 akafariki. Hii ndiyo aya ya mwisho kuteremshwa. Aya gani? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuhadharisha katika aya hii kutokana na hiyo siku nzito, siku ambayo watoto wataota mvi, siku ambayo mtu atamkimbia mwanawe, siku ambayo mtoto atamkimbia babake, siku ambayo mume atamkimbia hani wake, siku ambayo rafiki hatomuuliza rafiki yake. Ni siku nzito kabisa. Allah anawatahadharisha waumini, anawaambia wattaqu yauman, katika maisha yenu yote ya dunia iogopeni siku turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Allah. Hii ni siku nzito sana.